Nishakutiko na atafuatiwa na Mheshimiwa Njalu Silanga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nami napenda kuchangia kwenye wizara hii ya TAMISEMI ambayo ni wizara muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, nitajielekeza sana kwenye elimu na ni dhahiri kwamba kupitia elimu bila ada udahili wa wanafunzi kwa shule za msingi na sekondari umeongezeka. Lakini kunakosekana mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba kunatolewa elimu bora, Mheshimiwa Spika, na nitaenda kuainisha baadhi ya maeneo. Tumeshuhudia kuwepo kwa uhaba wa walimu ambazo ni inputs nzuri sana kuhakikisha kwamba tunatoa product au output ya vijana wetu wenye elimu bora. Uhaba wa walimu mathalan kwa mujibu wa BEST 2020 takriban walimu 50,000 kwa shule za msingi, waliopo 191,000 na kitu, na tunaambiwa hapa na waziri amesoma tuna wanafunzi milioni 11. Sasa unaweza kuona walimu waliopo wanaweza kukizi kweli kufundisha kwa kama inavyosema mwalimu mmoja walau kwa wanafunzi 45, unakuta wanaenda zaidi ya hapo. Na tunajua Mheshimiwa Spika kwamba kila mwaka, labda kila mwezi kuna ambao wanafariki, wengine wanaacha kazi ya walimu wanaenda kwenye kazi zingine, na kuna huko nyuma waliondoa vyeti feki, lakini replacement ya kuhakikisha kwamba serikali inakuja na mpango mkakati kuajiri walimu wa kutosha ili kuweza kutatua changamoto ya walimu. Nakuta shule moja hasa huko vijijini walimu 6, wawili, watano, wanafunzi 800. It's quite unfair. Kwa hapa nisema nizungumzie hilo, lakini pia katika walimu hawa Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba walimu pamoja kwamba wanakuwa na workload kubwa sana, lakini wana mazingira magumu sana sana. Hawana nyumba. Kwa hiyo kama wamesema wanajenga hapa, lakini nyumba walimu wengi hawana nyumba, lakini mazingira ya kufundishia pia ni magumu. Wengine wanakaa kwenye miti, hawana ofisi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, hawajapandishwa madaraja na kulipwa mishahara kwa muda mrefu, kwa kipindi cha miaka 5 yote. Wanatoa wapi motisha? Na nikawaza sana hapo hapo zamani walimu walikuwa na kitu kinaitwa hardship allowance 150,000 I think, kama yalivyo kwenye upande wa majeshi. Tufikirie sasa, walimu ni kada moja muhimu sana ambayo ndio inagumu wanafunzi wetu. Tufikirie kurudisha hii, walau kuweza kuwapa motisha walimu wetu, tuwape kila mwezi katikati ya mwezi na wenyewe waweze kupata ile 150,000 ambayo wanapata as a flat rate, ili kuweza kuwapa motisha zaidi. Mheshimiwa Spika, kingine ambacho nazungumzia kama kichocheo cha kuhakikisha kwamba tunapata elimu bora, miundombinu ya kujifunzia kwa wanafunzi wetu. Madarasa yameendelea kuwa na uhaba sana. Na Mheshimiwa Spika, lazima tuje na mpango mkakati, tusikae kwa kusubiria matamko. Maana hapa juzi kati niliona Ubungo huko shule moja inaitwa Sui King'ong'o, ilitokea tafrani fulani wakaandika kwenye mitandao na nini, hayati akatoa tamko within a week or two tukaona shule imekamilika. Sasa lazima wizara ije na mpango mkakati iwekeze kuhakikisha kwamba inatatua tatizo la madarasa nchi nzima. Ukipitia ripoti ya CAG Mheshimiwa Spika, CAG ameainisha pale kabisa kwamba uhaba wa madarasa out of 11 million or so wanafunzi, zaidi ya wanafunzi milioni 5 point something hawana madarasa. Kwenye ripoti ya CAG imeonyesha. Lakini pia hata miundombinu ya vyoo, ripoti ya CAG again na court imeonyesha kabisa kwamba takriban wanafunzi milioni 6 na 150,000 hawana matundu ya vyoo. Sasa bila hivi unakuta shule zetu zingine zinapelekewa kufungwa. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kukaa tukasema kwamba tunatoa elimu bora while hatuna mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba hii elimu bora inapatikana. Mheshimiwa Spika, pia madawati bado ni tatizo. Wanafunzi wanakaa kwenye miti, kwenye mawe, na ripoti ya CAG imekoti walivyofanya ripoti ya ufanisi katika shule hizi 1.1 wanafunzi wanakosa madawati. Na tumesema elimu bila ada, lakini wakuta wazazi wanachangishwa sana. Anachangishwa kupeleka madawati, anachangishwa ajenge miundombinu ya darasa ifike kwenye lenta, anachangishwa hela ya mlinzi, anachangishwa 1,000 au 2,000 kuweza kulipa walimu wa ziada kufundisha wanafunzi wetu. So it's a burden. Kama nchi lazima tujitoe. Na wizara hii ikiamua kujitoa pamoja na wizara ya elimu, tuwekeze. Mbona kwenye uchukuzi tumeweza, tunawekeza kule trillions of money. Hebu sasa hivi tuwekeze kwenye elimu once and for all. Tuwe na walimu wa kutosha, tuwe na madarasa ya kutosha, tuwe na maabara ya kutosha, tuwe na vyoo vya kutosha vyenye umeme. We are in science and technology era. Tuwe na umeme kwenye mashule yetu, tuweze kuwa na computer and the so called, tuweze kuwa na maji. Mheshimiwa Spika, vinginevyo hatutaweza kumove popote pale kama taifa. Kingine Mheshimiwa Spika, Kwenye elimu hapo hapo ukiangalia NECTA kweli kupitia udahili huu utasema matokeo ukiangalia matokeo utasema ufaulu umeongezeka, lakini kiuhalisia ukiangalia tathmini ubora wa elimu unazidi kushuka. Ukiangalia watoto wanaofaulu kwa rank ya division 4-0 ni wengi sana. Kuna tafiti tathmini imefanyika mathalan for the last 10 years, division 1 mpaka 3 ni only 36%. The rest wanakuwa below that. Sasa hatuwezi kukaa hapa tukasema tumejenga madarasa kweli, tume enroll watu wengi shule ya msingi kupitia elimu bila ada, lakini the output out of it kama taifa tunapata nini? Lazima tuangalie hili, Mheshimiwa Spika. Kingine, Mheshimiwa Spika, kwenye quality assurance, udhibiti ubora wa elimu zetu imekuwa ni kitendawili bila kuwa na kitengo ambacho kinakuwa well equipped na human resources, kwa maana wadhibiti ubora, kinakuwa well equipped na budget ya kutosha, hatuwezi kuwa na elimu bora. Nimejaribu kuangalia pale kwa mwaka wa fedha 2017-18 wadhibiti ubora by then walikuwa 1081 tu na wahitaji walikuwa ni 1541. Deficit ya 460. Lakini bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, limekuwa likipitisha hapa fedha 2018 2019 tulipitisha 1.5 billion kwa ajili ya idara ya udhibiti ubora, lakini hamna hata senti 5 ambayo ilienda. 2020-21 bunge lako liliidhinisha bilioni 25 kwa ajili ya kuimarisha kitengo idara hii ya udhibiti ubora, lakini mpaka Machi by then 2020 hamna hata senti 5 imeenda out of this 25 billion. Kwa hiyo tunaidhinisha hapa, nothing is being done. Kama hamna wadhibiti ubora ambao kwenda kuhakikisha kweli elimu inayotolewa ni bora, tunafanya mark time tu kama taifa. Kwa hiyo tuhakikishe tunakuwa na tunapeleka wadhibiti ubora wa kutosha, tuhakikishe tunaweka budget ikipitishwa hapa inaenda kuhakikisha kwamba wanapata miundombinu imara, kwa maana magari na kila kitu kwenda kufanya ukaguzi huu. Mheshimiwa Spika, muda unaenda, lakini kingine ambacho nisema nitagusia ni hili swala la elimu jumuishi kwenye shule zetu. Limekuwa likiongelewa hapa, nashukuru amekoti. Kwenye shule zetu hizi lazima tuwe pia na miundombinu rafiki ambayo inawezesha wenzetu mathalan wenye ulemavu kuhakikisha kwamba na wao wanapata elimu stahiki. Kama tunajua tuna shule na zingine kuta zinachangamana. Kwa mfano shule ya msingi pale Buhemba Tarime inachangamana na watu wenye ulemavu, wengine uono hafifu, usikivu na watu wenye ulemavu wa akili, unakuta wako pale, lakini serikali haipeleki walimu wa kutosha, haipeleki miundombinu stahiki kwa hawa watu ili na wenyewe waweze kupata elimu kama wenzao wanavyopata. Lakini pia hata miundombinu yetu tunayojenga mathalan kwa watu wetu wengine wenye ulemavu haina zile ramps kuhakikisha kwamba huyu mtu mwenye ulemavu anaweza kuwa accessible. Lakini pia katika shule za msingi na sekondari watoto wa kike wengi wanaacha kwenda shule between 4 to 5 days mpaka 6 days wakiwa wameingia kwenye menstrual period, wanashindwa kuwa na usaidizi mathalan anashindwa kuwa na usaidizi. Na hii tumeipigia sana kelele Mheshimiwa Ummy, ukiwa waziri wa afya unajua. Tunataka kujua katika ile ruzuku ambayo inaenda walau muweze kutenga extra, muweze kuainisha. Mathalan katika shule ya msingi mnajua watoto waliofikia umri wa kwenda kwenye hii kitu wako labda 200 au sekondari kwa ngapi, muweze kupeleka extra katika hayo. Lakini pia na hawa watu wenye ulemavu muweze kuwa mnaongeza kuweza kuketa hiyo. Dakika mbili Mheshimiwa Spika nimalizie. Dakika mbili tu Mheshimiwa Spika, katika hiyo ya ruzuku ya 10% ya 10,000 umekuwa tukishuhudia na baki 4,000 kama retention ambao wanatakiwa serikali inunue vitabu, lakini for the right 4 years haijawahi kupeleka vitabu. Na kufanya calculation kwa kufanya kwa haraka haraka hapa, kwa mwaka wanabakisha over 44 million, kwa miaka mitano let's say karibia milioni 220. Tukienda mashuleni tunaona bado kuna uhaba wa vitabu kwa wanafunzi. Kwa kama serikali ikibakisha zile naona ni ngumu kupeleka, bora ziende kule, mwalimu husika aweze kuwajibika kuweza kununua hivyo vitabu kwa kubaki serikalini. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Esther Nicolaus Matiko kwa mchango wako. Mheshimiwa Njalu Silanga,